Yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wapendwa Waislamu, kwa kuzingatia itifaki, nimpe heshima yake shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke, kadhi wetu wa mkoa wa Geita na katibu wetu wa mkoa wa Geita, viongozi wote wa wilaya na kata waliokusanyika katika hadhara hii, wageni waalikwa, Waislamu wote, mabibi na mabwana. Kwa hayo naamini itifaki itakuwa imezingatiwa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nimefurahi sana kwa ile fikra ya kuadhimisha siku hii ya Badr Day, ambapo mashahidi wa Badr zilitoka roho zao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhakikisha Uislamu unasimama na neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala linakuwa juu na neno la kufuru linakanyagwa. Hakuna ustawi katika ulimwengu kama mwenye kuumba ulimwengu hakuheshimiwa. Vita ya Badri ilikuwa ni vita ya kumadhimisha Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, na ilikuwa ni ya kudidimiza wale wote wenye kumkanusha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vita hiyo ilipiganwa na watu wachache dhidi ya watu walio wengi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kundi la batili siku zote huwa kubwa, kundi la haki siku zote huwa ni la wachache. Na utashangaa hilo la wachache ndio hushinda. Kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atin kathira biidhnillah, na hilo linashinda kwa sababu lina idhini ya Mungu. Hivyo hivyo maendeleo hayajawahi kuletwa na watu wengi, siku zote maendeleo yanaletwa na wachache. Wakwepa maendeleo ni wengi, wapigania maendeleo ni wachache. Baadaye yakishapatikana maendeleo, ndio wafaidi maendeleo wanakuwa wengi. Kwa hiyo tusitafute wingi katika kutengeneza maendeleo, tusubiri wingi watakuwepo tu wakati wa kufaidi maendeleo. Kwa maneno haya naamini watu hawatanyanyapaa ule uchache wao, badala yake wataona ni fahari, kwa sababu siku zote sunna ya maendeleo ni kuletwa na wachache. Wakati Mwenyezi Mungu anamteua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Maka, alikuwa kama mtu kamoja, anategemewa kupeleka dini dunia nzima, lakini ni kama mtu kamoja. Akaungwa mkono na masahaba wachache, wanaenea kwenye kapango kadogo tu kule kwenye Darul Arqam. Leo watu wanafaidi Uislamu dunia nzima kutoka kwenye kakundi kadogo. Hiyo ndio kawaida, ndio sunna ya maendeleo. Wanaoleta huwa wachache, wakati wa kufaidi ndio mnakuwa wengi. Na kwa sababu hiyo basi niwape moyo sana watu wa Mwanza, niwakumbushe kwamba haya maendeleo yanaletwa kwa kujipanga pia. Maendeleo yanaletwa kwa kujipanga. Sisi Waislamu na watu wa siasa kidogo tuna tofauti kwenye mipango ya maendeleo. Watu wa siasa wana kanuni nne, wanasema hizo ndio kanuni zinaleta maendeleo. Wanasema maendeleo ili yapatikane, inatakiwa watu, inatakiwa ardhi, inatakiwa siasa safi, inatakiwa uongozi bora. Haya ni maneno ya wanasiasa, kayasema sana Mzee Kambarage. Lakini kwa mfumo wa Waislamu hatusemi hivyo, sababu ardhi tunaamini tayari ipo. Sasa semaje inahitajika? Tayari ipo, Mungu kaileta, na watu ndio sisi wenyewe, hawahitajiki, wapo, ni kuwapanga panga tu.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yaqumu dunya bi arba'ati ashiya, unastawi ulimwengu kwa mambo manne. Sakhaul aghniya, matajiri wapangwe watoe, matajiri wapangwe watoe. Miongoni mwa kufaulu katika mambo ya maendeleo ni kufaulu kuwapanga matajiri wakajua wajibu wao.
Allahu Akbar.
Hiyo ni katika sehemu za kufaulu. Ukiona mnakusanyika mnafanya maendeleo, hakuna hata tajiri mmoja, bado hamjafaulu katika kuwapanga watu. Kwa hiyo tuwapange matajiri wafahamu wajibu wao. Jambo la pili, wasomi. Mtume anasema baada ya sakhaul aghniya akasema alilmu ulama. Na hapo watu wengi wanafikiri ni ilmu ulama ni wale wa falaki. Ni wote tu wanazuoni wa aina zote. Wanazuoni wa aina zote wanatakiwa wapangwe, watoe elimu vizuri, watu waondokane na ushamba. Unasema wanaoondoa ushamba wa watu na akili mgando na mawazo mgando ni wasomi. Wasomi wapangwe, wafanye kazi yao, waondoe akili mgando kwenye vichwa vya watu na ushamba na ujinga na kutojua. Ndio kazi ya wasomi. Kama ujinga unashamiri, akili za watu ni mgando, watu wanashughulika na fitna badala, basi na maana wasomi hawajafanya kazi yao.
Allahu Akbar.
Wasomi wametega kazi hapo. Lakini mtu wa tatu ni kiongozi, al-adlu al-umara, uadilifu wa viongozi. Al-adlu al-umara, uadilifu wa viongozi ni chachu ya maendeleo. Tunasikia hapa kuna viongozi maendeleo hawajafanya lolote, kama hawapo wamekuwa kama ashabu qubur, alafu tunategemea tutapata maendeleo. Kila kiongozi afanye wajibu wake. Wazungu wanasema play your part, it can be done. Kama hukufanya kazi yako mambo yataharibika.
Salie Mtume. Allahumma salli wa sallim.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sabrul fuqara. Hapa fuqara ni nani? Sio maskini yule ambaye anaombaomba. Kwa hadithi hii fuqara ni mtu ambaye yeye hana madaraka, hana cheo chochote, si kiongozi, si msomi, si tajiri, mwenzangu na mimi kama Sheikh Hassan hapa. Lakini huyo ana umuhimu wake kwa sababu yeye kazi yake kuleta taa na subira tu. Akielekezwa chimba msingi anachimba.
Allahu Akbar.
Wanahitajika vibarua anakuja. Watakiwa wachoraji anakwenda. Makundi haya manne yakipangwa vizuri lazima tutaendelea.
Allahu Akbar.
Haya makundi manne haya ndio chimbuko la ustawi. Na kila mmoja anayejijua yuko kwenye upande wa viongozi, basi uadilifu ni juu yake. Anayejijua ana mali, utoaji ni juu yake. Anayejijua ana elimu, kuelimisha ni juu yake. Anayejijua ni mtu raia, utii kwa viongozi wake ni wajibu wake. Vinginevyo ngoma hii haiendi, hii treni itakwama.
Jalla jalalu. Jalla jalalu.
Kwa hiyo nawahusia, maendeleo lazima watu wapangwe. Wakipangwa wakapangika, utaona kila kitu kinakwenda vizuri. Wapenzi, ningeweza kutumia muda mrefu kuzungumza, lakini nimekuja kwa taklifa sana. Nilikuwa na ratiba ya kwenda kusali vijijini kesho. Kwa hiyo nikaambia sasa, shaka unatutia wasiwasi, ukienda utawahi kurudi, maanake huko unasubiriwa wiki nzima ilikotolewa taarifa kule. Halafu tena ufike kule Ulaya, alafu watu kule wasubai subai wasikuone. Nikaona hapana, mimi hii ngoma itachezwa, basi nitakwenda na kurudi, nitarudi na Ijumaa tutaswali. Basi mimi naomba mniombee dua inshallah nifaulu hii trip yangu ya kurudi huku, na hapa nimefika alhamdulillah.
Sallallahu ala Muhammad.
Nipige ndege wawili kwa jiwe moja. Hilo ndio nilikuwa naomba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka za mashahidi wa Badri, na baraka za mashahidi wa Uhud, na baraka za mashahidi wote duniani, lakini pia atupe baraka za mashehe wetu.
Amin ya Rabb.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka za maustadhi wetu, atupe baraka za Mtume Muhammad na manabii wote, atupe baraka za mawalii. Baraka hizi zisababishe hii kazi yetu iwe nyepesi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Nimesahau bwana, nimekuja na mchango wangu shilingi 150,000. Sheikh Hassan, ungerudi huu usije nikukumbushe. Huu ni mchango wa Baraza Kuu la Waislamu wa wilaya ya Igunga.
Inshallah.
Takbir. Sheikh wa wilaya amezungumza na amechangia kwa niaba ya wilaya yake. Tunakumbushana, tuko hapa kwa ajili ya Birthday Day kuchangia ujenzi wa vituo vya afya. Lakini kuna tukio lingine zuri sana ambalo kuna imamu mmoja wa hapa Mwanza, imamu wa msikiti, shekhe wetu, sijui ni imamu lakini nafikiri ni shekhe wa msikiti fulani, atakuja kusema mwenyewe. Katuma mwakilishi, ametuletea shilingi 500,000. Takbir. Mwakilishi wa Hamza Mansur, karibu hapa uje useme hicho ulichopewa na Shekhe Hamza Mansur kiasi cha shilingi 500,000. Takbir. Ndio umoja wa Kiislamu, sio maneno maneno tu. Karibu Shekhe. Wakati huo Juvikiba, mwenyekiti Bakran, na wewe njoo hapa. Jiandae.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu Waislamu, Sheikh Hamza Mansuri amenituma nilete shilingi 500,000 na amesema kwamba huu ni mwanzo na ataendelea kuwa anachangia kwa kadri itakapokuwa inawezekana.
Allahu Akbar. Takbir. Hivi ndio tunaenda, sio maneno, sio maneno. Unasikia huko kila watu na zama zao, na yeye mwenyewe anachangia. Mwenyezi Mungu amzidishie. Lakini kuna watu tuliwasahau Juvikiba. Tuliwasahau Juvikiba ambao mwenyekiti ni Bakrani. Alafu kuna katibu wa baraza la mashehe Masasi. Mle ndani kuna mashehe, huwezi kuwa katibu bila mashehe. Mle ndani kuna mashehe, lakini wenyewe ndio Juvikiba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwa niaba ya Juvikiba mkoa tutatoa shilingi 100,000.
Takbir. Sio hapa 100,000 na 10,000 10,000 10,000, 5,000 5 20, ukichenji vicheo utafuta mlipaji, sio ndogo. Sasa ni katibu wa baraza la mashehe, mwandishi huyu wa mada wa ajenda zinazojadiliwa na mashehe mkoani. Maana sifa ya kwanza katibu anajua kuandika vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya Baraza la Masheikh mkoa wa Mwanza, kwa niaba ya Baraza la Masheikh mkoa wa Mwanza tutatoa shilingi 50,000. Basi tutatoa shilingi 100,000 inshallah kuchangia ujenzi wa vituo vya afya.
Katibu ni katibu wa Shua Mati, sogea hapa. Mnataka kumnyonga. Sasa tunaendelea na ratiba, tuseme la ilaha illa Allah.